Sasa wakati tunazungumzia ubingwa wa Simba kukabidhiwa siku ya Jumapili tarehe 18 ambapo tutatangaza mchezo huo moja kwa moja kuanzia muda ambao utatajwa hapo baadaye. Bodi ya ligi imetoa macho pia kutoa angalizo kwamba imejipanga kuhakikisha wanasimamia kikamilifu michezo hiyo ya mwisho ambayo mara zote ama mara nyingi kumekuwa na kiashiria kwamba kama mimi sina cha kupoteza bwana, mechi hii namna gani vipi, ili kutengeneza fair katika ushindani halisi, mwenye kushinda wa kusalia kwenye ligi asalie, wa kushuka shuke. Nimezungumza na mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo kuhusiana na hicho ambacho anakitazama kuelekea michezo hiyo ya mwisho ya ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania Bara.
Ya, kwa tulipofika kiukweli sitaki kuamini kama haya yanakuja kutokea kwa sababu hivi tunavyozungumza, ukitazama msimamo unampa kila mmoja nafasi sawa ya kubaki kwenye ligi, kila mmoja unampa nafasi sawa ya kushuka, kwa maana asiwe sehemu ya ligi msimu ujao. Ukitazama msimamo nafasi ya tano, yani ukiondoa zile timu nne za juu kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Biashara, ndio timu nne ambazo zimejihakikishia kutoshuka daraja mpaka sasa hivi kwa maana ya pointi ambazo wamekusanya. Mtu wa tano mpaka mtu wa 18 ukiondoa Mwadui ambaye tayari ameshashuka daraja, timu nyingine zote zilizobaki hazipo salama. Mtu wa pili kutoka mwisho ni Coastal Union ana pointi takriban 34. Kwa hiyo unaweza ukaona kuanzia mtu wa tano mpaka mtu wa 18 ukimuondoa Mwadui mtu wa 17, tafsiri yake ni kwamba ni watu ambao michezo yao hii miwili iliyobaki inakwenda kutengeneza hatima yao.
Yeah.
Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba kutakuwa na mchezo huo wa aina hiyo, lakini bado pia hiyo sisi kwetu haitoshi, bado tumejipanga kuhakikisha kwamba michezo hii miwili iliyobaki basi inamalizika kama tulivyoanza, inamalizika kwa uweledi ule ambao tunatamani, ule ambao siku zote tumekuwa tukiuzungumza.
Ndio. Okay.
Michezo yote itakuwa na usimamizi wa karibu sana kutoka kwa maafisa mbalimbali wa bodi kwa kushirikiana na TFF. Michezo yote itakuwa ipo live na wenzetu wa Azam TV. Lakini pia tutakuwa na jicho la tatu pia ambalo hili litakuwa katika viwanja mbalimbali katika kuhakikisha kwamba sheria 17, katika kuhakikisha kwamba fairness inakuwepo katika michezo yetu yote 10 ya hii mizunguko miwili iliyobaki, lengo kubwa likiwa kuona jinsi gani ambavyo tunamaliza ligi yetu tukiwa tumetimiza, tukiwa tumetekeleza yale matakwa ya kanuni na tukiwa tumezingatia uweledi katika mpira wa miguu.
Yes, ni Almas Kasongo, your boss, the big boss kutoka bodi ya ligi kuu akizungumza nami na namna ambavyo wamezingatia watakavyoweza kusimamia kuhakikisha kwamba sheria 17 mazingira rafiki kwa kila ambaye atashuka dimbani kwenye michezo ya mwisho, basi mwenye haki, mwenye uwezo aoneshe aweze kubakia, wa kushuka na ashuke akajifunze akajipange upya kunako ligi daraja la kwanza. Lakini taarifa nyingine kutoka ndani ya bodi ya ligi kuu Tanzania inazikumbusha kwa mara nyingine klabu zote kuwa tarehe ya mwisho ya kurejesha fomu za maombi ya leseni za klabu kwa msimu wa 21-22 ni Julai 15 mwaka huu, yani kesho kutwa hiyo. Ni kwamba klabu zinatakiwa kuzingatia ujazaji wa fomu uliokamilika, ikiwa ni pamoja na kuweka viambatanisho vyote muhimu na kurejesha kwa wakati, kwani hakuna fomu itakayopokelewa baada ya tarehe tajwa hiyo ambayo nimekujuza mapema. Fomu hizo ambazo zilitumwa kwa njia ya barua pepe kwa klabu zote zinapatikana pia kwenye tovuti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ambayo ni www.tff.or.tz. Huu ni ukumbusho wa mwisho na bodi inaendelea kusisitiza kuwa klabu itakayoshindwa kujaza fomu kwa ukamilifu na kuirejesha kwa wakati itakuwa imejiondoa kwenye ligi kwa msimu ujao. Mpaka leo watu hawajawasilisha. Mimi natamani nishuhudie kuna mtu hajapeleka alafu tuone kweli timu iliyopanda. Hivi mmewahi kusikia kwamba kuna watu sijui dirisha lile tarehe fulani mwisho sijui nini, kuna hatua ziliwahi kutokea hapa nchini Tanzania?
Kwenye ligi yetu bora ya 8 hivyo vitu si watu.
Nilijua tu.
Basi hakuna uchambuzi hapo.